Acha nione salamu ya Nimrod Mbai, Nimrod Mbai, Nimrod Mbai.
Shukrani sana Your Excellency Deputy President. Asante sana my mom Rachel. Your Excellency, Rachel wanashare clan na mama yangu, so she is my mother. Na ndiye wakati niliingia mbunge alionyesha namna kupeana bursary ndio usianguke, na nikatumia hiyo mtindo yake na nikarudishwa mbunge. So she is a good mother. Andu maitu bitikilini mukethie ĩsyĩtwanĩ ya Yesu mwĩ aseo tukethanie Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Mimi sina maneno mengi kwa sababu ilikuwa siku ya mdosi, lakini tumekuja na yeye ndio tumsindikize pia na tumkaribishe nyumbani. Kana tende na vile mmekaribisha yeye numbers inyu mwezi balaza ndo wana mwile ba balaza wendie mpaka weku engineer bandu abe mundu andu mamoto mona namugea yani mumalukile inyonze kuyoja munene kana tende ikunie kobi nenda kwasio. Your Excellency, wakati rais na wewe tulikuwa tunaomba kura, kuna kitu tulikuwa tunaita bottom up, kuinua mama mboga kutoka chini mpaka juu, kutoa mama mboga chini tumweke juu, kutoa bodaboda chini kuweka juu, si ndio? Sasa wakati tumeanza kupea huyu mama mboga pesa, mama mboga alikuwa na capital ya 2000, tunamuongeza 8000, anafikisha 10,000. Kwani hawa majamaa walikuwa wanafikiria bottom up itafanywa namna gani? Halo? Walikuwa wanaona bottom up itafanywa aje? Sivyo ndio inafanyangwa? Kama uko na capital ya 2000 na kuongezea 8,000 unapata capital ya. Kama kijana alikopa pikipiki ya mkopo huko kwetu na amebakisha 10,000 na pikipiki anataka kwenda, anapewa 10,000, analipa, anachukua logbook na pikipiki inakuwa yake. Sio ndio bottom up? Na hiyo ndio Ruto anafanya ama sio hiyo?
Ndio hiyo,
Hiyo ndio Kindiki anafanya ama sio hiyo?
ndio hiyo, waendelee, waendelee.
Waendelee kufanya. Waendelee kufanya. Jambo langu la pili, hapa kuna urongo iko mahali. Halo? Hapa kuna urongo iko mahali. Babe ubungu bandu. Be mwana omoto asoma nake urera bia. Tamwita kazi ningwe. Halo? Tamwita ara kazi ningwe. Nundu nwekau. Kana rende? Nini siaisi wa Munyoro akwita Kalonzo kazini. Yaani nisiaise mundu kwitwa Gachagua akwita Kalonzo kazini. Nona kazini ngwe kala. Aki matembe wa Mombasa Road ino na sia ne babe kazini ne kata. Ko uwe kazini ngwe ndukatete kukaba nundu ithiite batete ambata ilika. Kana rende? Kana mukwitela ndeto isu? Mukwitela ndeto isu? Kila kingi cha maana ni kusuvia mang'otele mwanengwa. Nundu musumbi numunenganie. Mbesa ndukatete ona ndukowe kitambaa mama tieke biasalani na kwisuva. Mbesa ino siana kuthuwa. Lakini no siane kuthoa manana uthosie moyo ukwate 500. Mbesa sikwe biasalani. Nina mwiso bata mwana wenu. Nimwambelewa. Jambo langu la mwisho, Your Excellency, ni hao watu tunashikania hao na Rachel. Border yangu na Rachel, Kitui East na Kitui South, tunapitania pale na tunafanya kazi vizuri. Na tumekuwa na shida ya bandits, na tulikuona huko South Rift, North Rift, tukakuona huko nini Mpeketoni, huko Shakahola uking'ang'ana na bandits. Na vile uligonga, siku hizi watu wa North Rift wametulia. Your Excellency, kuna kitu inatusumbua. Kuna area kubwa ambayo yule mtu ako hapo anasimamia saa hii ni chief, na ako na askari wawili, na hapo ndio bandits wanapitia, so wanaumia kufanya ile kazi. Tuliomba last time tukapewa DO wa VO.
Na serikali ikatupea pesa tukajenga ofisi kubwa from the national government, ofisi kubwa sana ya DO. Hata design ilitoka Harambee House. Tukajenga ofisi ikaisha, DO akaletwa, lakini baada ya mwezi 3 DO akatolewa. Sasa Your Excellency, ile spirit yako tu unatupenda na vile ulifanya North Rift, ningeomba division ya Voi ndio watu wetu wasaidike. Hii recruitment ya prison imepita, hakuna mtoto hata mmoja wa Voi aliandikwa, kwa sababu anatoka mbali na hakuna news inawafikia huko. Kanada mavo nimukwenda tu kwa division yavo tizo bemutumia tunenge. So Your Excellency, hiyo ndio, na unajua siombaki sana. Ile ingine ni ya Mheshimiwa Rachel. Mheshimiwa Rachel ako na Maluma. Maluma ndio dhina. Mheshimiwa Rachel ako na division inaitwa Maluma na Siripano pamoja na hiyo ingine. So Your Excellency, wacha tukuombe na Rachel. Tusaidie boss. Roho safi. Na Mungu atakutudukia mambo yako yote. Thank you so much na Mungu awabariki.
Thank you very much. Iko unaitwa na.